Yako. Hivi unahitaji umri wako ufike utu uzima kiasi gani ili sasa uwe umefikia umri wa ikhlas? Ikhlasi haiko kwenye mali wala haiko kwenye umri, ni mapambano ya kupambana na moyo wako. Na wallahi kupitia ikhlas za baadhi yetu miongoni mwetu imekuwa ni sababu ya nusra ya Allah azza wa jalla kwetu. Huenda kuna wengi wanatoa vingi vikubwa, lakini kwa kukosa ikhlas vinakosa thamani, na huenda kuna wachache kati yetu kwa ikhlasi walizonazo wanamuomba Allah atunusuru, Allah anatupa nusra. Wanamuomba Allah atupe mvua, Allah anatupa mvua. Wanamuomba Allah atupe izza, Allah anatupa izza. Haya ndiyo aliyoyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu na kuuambia umma wa Kiislamu kwa ujumla, inna Allaha yansuru hadhihi al-ummata bidha'ifiha, inna Allaha yansuru hadhihi al-umma bidha'ifiha bida'watihim wa salatihim wa ikhlasihim. Allah azza wa jalla anaunusuru umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sababu ya wale wanyonge waliopo baina yetu, bida'watihim, kwa dua zao, wa salatihim, na swala zao, wa ikhlasihim, lakini pia kwa ikhlasi zao. Allah tujalie minal mukhlisin. Amali ya pili.